Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 27 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people. Now, the other day, Moses Kuria, mwenye alikuwa the advisor of Mr. Excellency William Samoei Ruto, aliweza kuclaim that saa hii Rigathi Gachagua hawezi vie any seat kwa sababu eti aliweza kuimpeachiwa, my people. Lakini today Rigathi Gachagua alikuwa ametravel na certain church, my people, na akaweza kuzungumza na wananchi wa huko, my people, kwa sababu kesho ni yenyewe the ruling day. Tusikie vile koti itasema kama Rigathi Gachagua alikuwa na makosa ama koti iseme kama Rigathi Gachagua ataweza kulipwa kwa sababu hakuwa na makosa yoyote. Maybe alikuwa anasingiziwa, maybe ilikuwa plan, my people, and according to my opinion ilikuwa plan, my people, in order Rigathi Gachagua aweze kutoka kwa sababu alikuwa anazuia some things, my people. Lakini mambo ya politicians hawezi jua, mambo yamechemka, my people. Before we continue, let's check this video in order tuweze kuunderstand vile alikuwa anasema, au sio? Yeah.
Naomba mtuombee. Nilitolewa kwa ofisi against the law, against the constitution. Tomorrow kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho. Tomorrow. So si mtaniombea? Mtuombee, and we are ready for whatever outcome. If the three judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution, and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. When I was removed from office, the people who removed me were laughing that Rigathi has been removed and his supporters are saying nothing. It is me who told them say nothing. Ukikasirika, unyamaze, uimbe. Just sing. And I asked my supporters to suppress their anger because we are peaceful people and we believe in doing things peacefully. I want to ask our supporters who are angry with what is happening in Kenya not to do anything that is violent, anything that is against the law. I ask them to suppress their anger, but keep it. Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box. That is where anger should be expressed and where else. If we win, we thank God. If we don't, we still thank God for his mercy and his greatness. This country is bigger than any one of us, and we need a peaceful country, and life must go on irrespective of injustices that has been meted against many people, irrespective of the suffering that Kenyans are undergoing. Tuombe Mungu atatusaidia, tuvumilie. Iko shida ya healthcare, ya masomo, insecurity, lakini tuvumilie. Mungu atatuonekania na mambo yetu itakuwa sawa sawa.
So, Kenyans, as we all know, Mr. Excellency William Samoei Ruto aliweza kusign a bill pale hivyo kuwa na USA na akaweza kuleta Ebola huku Kenya. Nasema hivi kwa sababu gani? The Ebola facility, the quarantine center ya ma USA imeweza kujengwa pale Laikipia, pale Laikipia in Nanyuki town, my people. Na kama unajua vizuri, Donald Trump aliweza kuambia wananchi wa kwake that wasiweze kuja Kenya, kwa sababu Kenya kuko na Ebola, my people. Na nashindwa kwani Donald Trump anaona maisha wa Amerika, my people, ya wazungu iko important aje kuliko ya Waafrika? Kwa sababu gani, my people? If you can check, Hao wazungu ambao tunasikia wamegonjeka Ebola, my people, that's why Trump alisema wasiende pale USA, my people, kwa sababu eti hiyo ni kuhatarisha life yao. Hao watu hawakugonjeka Ebola wakuwa Kenya, hao watu hawakugonjeka Ebola wakuwa ati USA, wamegonjeka Ebola wakuwa DRC ama Uganda. Mbona the quarantine centers zisijengwe huko DRC ama zijengwe Uganda, lakini wamekuja kujenga Kenya, my people? Lakini because Mr. Excellency William Samoei Ruto ni mwenye tamaa ya pesa, my people, akaitikia that deal haraka haraka aweze kupata 1.7 billion, aweze kutengeneza hiyo facility na 1 billion, hiyo ingine 7 billion hapa juu, kwa sababu ni 1.7, waweze kukula wagawane. That's why unasikia akina Aden Duale akisema hakuna haja ya kuconsult Kenyans, lazima wajenge facility, ati si mambo ya kuconsult Kenya ati facility ijengwe ama isijengwe, lazima wajenge, mpende msipende, my people. It's so sad. Manze 2027 mkuwa wajanja kwa sababu manze vile mnadanganywa after amerudi term 2, my people, kama mlisema Uhuru Muigai Kenyatta, mlisema Uhuru Muigai Kenyatta, that is the former president of Kenya, eti yo term 2 aliweza kuiba sana, eti yo sijui nini hadi amenona. Je, sembuse Mr. Excellency William Samoei Ruto, kama ni Uhuru Kenyatta mlisema vile ati yo amefanya nini nini, my people. Je, sembuse Mr. Excellency William Samoei Ruto, kama sahii wa Kenya Mr. Excellency William Samoei Ruto amekopa deni ambayo Mr. Former President of Kenya, that is Uhuru Muigai Kenyatta, my people, aliweza kukopa in 10 years, lakini Ruto amekopa in 4 years, my people. Hakuna kazi amefanya, kazi yake tu ni kukuja kuahidi watu. Anaenda pale hivyo ati barabara kutoka Mandera ati iende wapi, iende wapi, na hakuna barabara inajengwa, my people. Anakuja na waahidi ati yo sijui education ni free, kidogo kidogo wanafunzi wanaanza kufukuzwa shule kwa sababu ya madeni, my people. It's so sad manze, tukuwa wajanja. Sahii naona pale Ol Kalou kuko na by election, my people, na nimeona watu wa UDA kama kawaida wanaanza kununua mavitu, manyama, manini, ati masukuma wiki pale Dennis Itumbi in order aende adanganye wananchi wa Ol Kalou waweze kuchagua the leader of UDA pale, my people. Hamjui leader ni nani, mnaleta wa leader lakini mnakuja kudanganywa. The same case pale Embu County, kulikuwa Embu County, yeah, pale hivyo Mbeere North constituency kulikuwa na Wamuthende, na the other aspirant of DCP, lakini kwa sababu watu hapo Mbeere North, my people, wako na njaa, poverty is the enemy, my people, wakaitikia kuchagua the Leonard Wamuthende kwa sababu ati yo walipewa sukari, walipewa nini, chumvi, my people. It's so sad. Let's check this video. Yeah, tupatane next time, my people.